Wasikilizaji, kwa majina naitwa Kaskile Mulu Dominique. Mimi hapa ni mmojawapo wa wapasha habari wa Nganja TV Online. Hapa tupo ndani ya mtaani tunazunguka zunguka, unajua mambo yetu sisi ni kutambatamba na tunatafuta wanani ambao wanaweza fanyia Nganja TV Online kazi. Wakati nilikuwa nikitambatamba hapa nimemkuta kijana mmoja hapa anaitwa kwa nani? Kaka, umeitwa nani?
Ya I'm best King Bubala Bamushura.
Ameitwa Kinge Bobala Bamushura. Unaweza tuambia unakaa mtaa gani hapa Misisi?
Nakaa katika mtaa wa Majengo Mapya.
Ndugu Bobala ametuambia kama amekaa kwenye mtaa wa Majengo Mapya. Unaweza tuambia nini kuhusu TV ambayo ulisikia imekuja hapa kwetu?
Ya nasema big up sana kwa wadhamini wote na kwa wote ambao walio support zaidi sana hadi TV ifike nyumbani kwetu, sababu ilikuwa ni siku nyingi na kilio ya wasanii pamoja na wamama wakina baba wa vijana au nini. Kuna vitu ambavyo huwa vilitamani sana vionekane kwenye TV, lakini tatizo sana unaona nini, kuna cost. Kuna vitu ambavyo huwa tunaweza penda kama vile biashara, matangazo ya kibiashara, ma vitu fulani fulani. Sasa shukrani sana kwa yule ambaye alisupport video hii ya hapa.
Sawa sawa, ndugu msikilizaji. Hapa ambaye mnamuona hapa kaka ni Kinge Bobala. Bobala, unaweza tuambia kazi gani ambapo unaifanya hapa Misisi?
Ya I'm best comedy.
Wasikilizaji wa kusikili.
Yaani mimi ni mwana comedy mwaminifu hapa mjini wa Chuda.
Ndugu Bobala anatuambia kama yeye ni mwigizaji wa comedy. Sijui kama unaweza tuambia nani, unaweza tupigia comedy moja ambapo unatengeneza hapa Misisi au sio mwanangu?
Bo, kuhusu comedy haizuru sana sana. Yaani kuna vitu vimoja ambavyo tunafanya kulingana na muda, au sio? Kuna muda ambao huwa inajisogeza tunafanya kitu, lakini muda kama nao anaona haikosi sana mtangazaji. Anaomba sorry yani.
Ndio maana nilikuwa napenda kama ungetupasha kwanza kadogo tusikie tukusikilize nini ambapo umefanya kazi hapo, baadhi ya kazi ambapo umefanya hapa Misisi.
Bo. Wasikilizaji wangu huwa wananielewa sana kwa sauti ambayo naigizaga namo. Kwa hiyo naweza nikabadili kama vile mzee, sababu kuna muda ambao nacheza kama mzee, kwa hivyo. Mbo kubote wenyewe biko wanafata nani hii televizio ya Munganja. Nasema iko baba wa Chuda mrefu kuyeni bwana mama yako kianga kya kubareka mcha terminer 25 tartine de bukara avec des sambaza et 50 pipili sans pro tafero wakulumana na munya kimzirao musa sambaru burabura rubura saka 80 formire wabura na bitawa kunsofu. Nikifika kwako zani chakula njoo nafuata nikikara ukita yako shetani na kuzima anajiuliza nani anekara jua manjanja yake Freemason wa Mungu. Amen. Ile ni jina baba.
Ile ni jina.
Ile ilikuwa ni jina nilikuwa si.
Ndugu msikilizaji, hapa ambapo mmemuona hapa ni kaka King Bobala. Mimi siku moja nilikuwa nikitembelea maeneo ya kule nani wanaita kama parking kule ya kwenda nini? Ya kwenda Uvira hapo. Kuna siku moja hapo nilimuonaga umempokelea akina chef de secteur, uko na comedy moja ambapo ulicheza pale, unatuambia kama wimbo ya Rose Muhando, ukatuelewesha nyimbo za Rose Muhando kuhusu na Yesu. Sijui kama unaweza kutuhadisia kidogo ndugu msikilizaji akusikiliza hapo.
Mbo kuhusu ile ya Rose Muhando na Yesu batati bamingi abako wake banayua, lakini kuhusu ile problemu ya Rose Muhando, Rose Muhando anakuwaka mtoto yangu. Na yo bamingi abezi itika juu ya nini Rose Muhando ni mtoto yangu. Lakini Rose Muhando kati ya mimi na Rose Muhando ni matumbutumbu njo inaachana tu. Rose Muhando alikuwa iko mtoto yangu, unashikia? Rose Muhando alikuwa iko mtoto yangu na mbo si, ndaweza bya mingi baba. Ilifo tukale chini tuangalie mu vitabu njo nikupashie histoire yenyewe kamili. Yeah.
Ndugu msikilizaji, huyu ambaye mlikuwa naye hapa alikuwa anaitwa kaka King Bobala Bwasese.
Ya.
Yeye hapa ni kaka ambaye analeta comedy katika mji wa Misisi. Na kipindi chetu kilikuwa kipindi cha uuzaji kwa tulikuwa tunahoji wa nani wasanii ambao wanacheza hapa Misisi. Ukimwona siku nyingine hapa tutakuwa na kipindi kimoja hapa cha kumuuliza namna gani venye anaweza tuambia namna gani rais alivyotuambia kupitia nani kuoa watoto, sivyo?
Sawa, best.
Safi sana.